Simama katika hali ya imani ili tuweze kusikia habari njema za wokovu wetu kama zilivyoandikwa katika Injili ya Luka Mtakatifu. Mlango wake ni wa 24 kuanzia mstari wa 13. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 24 kuanzia mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali ya Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, Je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu. Wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari za mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Injili inaendelea. Ningependa niweze kushiriki pamoja nasi neno letu la siku ya leo, hilo ambalo tumelipokea kutoka katika Injili takatifu ya Luka 24 kuanzia mstari ule wa 13 hadi mstari wa 35. Na ningependa kuongea kuhusu kichwa ambacho ninakiita From Broken Heart to Burning Heart, kutoka katika moyo uliovunjika hadi kwenye moyo unaowasha moto. From the broken heart to burning heart. Ningependa pia tuweze kufahamu ya kwamba kuja kwake Yesu Kristo kama Mesia na kuja katika ulimwengu huu haikuwapata Wayahudi kwa njia ya mshangao, kwa sababu ilikuwa imeandikwa katika vitabu za manabii na ilikuwa imetabiriwa vema ya kwamba kuna wakati ambao utakuja na Mesaya atakuja katika ulimwengu. Kilichowakuta hawa watu wengi wa dunia hili na hata Wayahudi na wengine walioishi katika siku zile ni jinsi Yesu alivyokuja katika ulimwengu huu. Maana kwao walidhani ya kwamba Yesu angekuja ili aweze kuwakomboa katika hali ngumu ya maisha ambayo walikuwa wakipitia na katika hali mbaya iliyokuwa ikiwagandamiza ya kisiasa na uongozi wa siku zile, uongozi wa Roma. Lakini Yesu alipokuja na akaja kwa njia ambayo haikukuwa kama vile walivyotarajia, wengi wao walikufa moyo. Na hii ndiyo sababu kubwa iliyofanya walimu wa siku zile, makuhani wa siku zile na viongozi wa siku zile kuanza kwenda kinyume na mafundisho ya Yesu. Ukweli ni kwamba Yesu hakuwa tu amekuja kwa njia ya kukomboa watu katika hali ngumu ya maisha waliokuwa wakipitia siku zile na katika hali ya uongozi mbaya katika siku zile, lakini Yesu alikuja ili aweze kukomboa mwanadamu ambaye alikuwa ni wa siku zile na ambaye angekuja, na ndiyo sisi tuko wakati huu. Kwa hivyo alikuja ili aweze kutukomboa kutoka katika minyororo ya dhambi. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa yake Yesu kukuja katika ulimwengu huu. Wale ambao walimfuata kwa miaka 3, wanafunzi wake, waliweza kumfuata, na ni kana kwamba pia na wao walikuwa wakitarajia vile vile ya kwamba Yesu angekuja na abadilishe hali ngumu ya maisha ambayo ilikuwa ikipitiwa na watu wengi. Na ndiyo sababu alipokufa Yesu, wengi walikufa moyo, wengi wakawa hawajui wapotelee wapi, wengi wakafika mwisho. Na waliokuwa wa kwanza kukufa moyo na kufika mwisho ni hawa wanafunzi wa Yesu. Sasa kifo cha Yesu kilitokea wakati ambao kulikuwa na sherehe ambayo ilikuwa